Huku uchaguzi wa ugavana huko Mombasa na Kakamega ukitarajiwa kufanyika siku ya Jumanne ijayo, wagombea mbalimbali wanaelezea ama wanaendelea na pilkapilka za kutafuta kura katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Mombasa.
Maandalizi ya uchaguzi wa ugavana kaunti ya Mombasa yanaendelea. Kulingana na tume ya IEBC, wanaendelea kuweka mikakati ili kuhakikisha kwamba Jumanne ijayo wapiga kura kutoka kaunti hii wameshiriki kipute cha ugavana. Upande wa wagombea wametaka baadhi ya matakwa kuweza kushughulikiwa, hasa vitengo vya usalama, pamoja na kuhakikisha kwamba kila mpiga kura aweze kupewa nafasi ya kutimiza wajibu wake wa kikatiba.
Sisi tunaiomba IEBC, wale wote waliosimamia kura ndani ya Likoni, wale wote waliosimamia kura ndani ya Nyali, na wale wote waliosimamia kura ndani ya Changamwe na hapa Mvita, hatutaki kuwaona siku ya kura hii inakuja.
Hii ni serikali ya Mombasa, ya watu wa Mombasa, haihusiani na serikali kuu. Uchaguzi huu, these elections are for the people of Mombasa. And I know other people want to ride on others' purported successes without necessarily stating what the situation on the ground is. Situation on the ground is very, very simple. We have about 90, almost 90% of the MCAs. We have 5 out of 6 members of parliament. We have the senator and the women rep. And come Tuesday, they try to delay these results, but they can't deny these results. Come Tuesday, the governor will be Abdulswamad Sharif Nassir.
Huku haya yakijiri, changamoto kuu ni kalenda ya elimu ambapo shule zinatazamiwa kufunguliwa Alhamisi hii. Baadhi ya wapiga kura kutoka kaunti ya Mombasa walielezea matarajio yao.
Sasa kiongozi leo namtaka aingie tarehe 23 mwezi huu. Ni kiongozi leo nataka ahakikishe amebadilisha sura kabisa hii jiji la Mombasa ili iwe lionekane jiji lenye hadhi, kwa sababu ndio jiji la pili la mkoa huu wa Pwani.
Sababu ya kwanza kwamba watu sasa wajitokeze kupiga kura. Ukiangalia sasa hii watu wengi wamerudi makazini, watu wengine ukiangalia pia ni kama ukiangalia uongozi pale juu, watu wengi ni kama wamekuwa wako chini kabisa. Ukiangalia uongozi pia sasa hii na uangalie watu wengi walitarajia kiongozi wao kule juu atakuwa fulani, wengine wakatarajia kiongozi wao atakuwa fulani. So unaona ni kama issue moja inaweza fanya watu wakuwe chini sana.
Na imani ya kuwa sisi kama Wakenya tutajitokeza. Wakaaji wa Mombasa kidogo tumekuwa demoralized, lakini wale ambao tunajua wajibu wetu tutaenda tekeleze. Wale ambao hawatatekeleza pia ni sawa, manake ni maamuzi yao hayo.
Zaidi ya wapiga kura 641,000 wanatazamiwa kushiriki kipute cha ugavana katika maeneo bunge 6 yaliyoko katika kisiwa cha Mombasa. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.
Kutoka Mombasa tunarudi hapa studioni ambapo mimi nitapata fursa ya kumeza mate kabla ya kurejea na taarifa zaidi.